Sasa kuna hao hapo wawili wamekutana kwenye kona. Bibie kashindwa kurudisha gari nyuma, anadai yeye ni Lena, akawa anamwomba mchizi kuwa naomba urudishe wewe gari nyuma kwa sababu mimi siwezi kurudisha nyuma. Mimi ni Lena, bado sina uzoefu na hii gari, uwezo wa kurudisha nyuma sitaweza. Na hapa tulivyo banana ni kwamba hatuwezi kupishana. Na kuomba sana samani kakaangu, tafadhali naomba urudi nyuma ili mimi niweze kuipitisha gari yangu. Ningelikuwa naweza mimi ningerudisha. Mwamba naye kachungulia kwenye kioo anapigia ile ile kuwa mimi mwenyewe Lena vile vile sijui kurudisha. Kama wewe unaweza kurudisha basi kama vipi rudisha wewe, mimi siwezi, mimi mwenyewe Lena tu. Demu akaona huyu jamaa mbona anachukulia makuzi, demu ikabidi atoke nje ya gari. Alivyotoka nje ya gari, mwamba naye hajachelewa wala nini, naye akatoka nje ya gari, wote wakawa nje. Bibi anamwambia mimi siwezi kweli, yani sio kwamba nakutania kakaangu, ningekuwa naweza mbona ningelirudisha tu, mimi siwezi. Wewe lirudishe nyuma ili mimi nipitishe gari yangu. Mbona nakwambia kiustaarabu tu, lakini unashindwa kuwa mstaarabu. Wewe ni mtu aina gani? Nimeongea kiustaarabu, basi kama inashindikana wewe kurudisha gari yako nyuma, basi chukua funguo yangu hii hapa, rudisha gari yangu nyuma ili upitishe ya kwako. Mwamba akamwambia jamani, kwa nini wewe hutaki kunielewa mimi, unataka mimi nikuelewe wewe tu? Mimi mwenyewe siwezi kurudisha nyuma, kama unaweza wewe rudisha nyuma, mimi siwezi. Demu akamwambiaje, mimi ni Lena, yani mimi najua tu kuiendesha kwenda mbele. Jamaa akasema unasemaje? Yani wewe haupo serious. Yani umetoka na benzi afu unasema wewe ni Lena hujui kuendesha, unazunguka tu na benzi, unajua mashauzi mashauzi tu unawalingishia watu benzi, kumbe kuendesha hujui. Sasa hapo ukitaka kuondoka wewe leo lirudishe nyuma ili uondoke. Kama huwezi kurudisha la kwako, chukua na mimi funguo yangu rudisha la kwangu. Yani in short ni kwamba mwamba akaamua kuikazia hii pisi. Hii pisi ikasimama iko na baridi, sio kesi. Ikaja ikakanyaga gari ya mwamba, ikapanda ikakaa juu ya gari yake. Mwamba akaona ya unakanyaga gari yangu. Mwamba naye kakanyaga gari yake afu akakaa juu. Udemu akasema hivi wewe una na miebwebe yako hiyo michafu unakanyaga gari yangu. Demu kakanyaga kanyaga gari yake, yani ile kulipizia, mwamba naye kakanyaga. Demu akaona kumbe hapa tunagezana ujinga baridi, ngoja uone mimi nisivyokuwa tena na muda, nisivyokuwa na vitu vya kufanya. Yani wewe leo leo umeatimba. Demu kakaa katoa simu kaanza kuchezea. Mwamba kamuona demu ametoa simu anaanza kuchezea, na yeye vile vile kaitoa simu kaanza kuchezea. Kwa hiyo wote wakaanza kuchezea simu hapo. Wamechezea chezea simu zao, demu akapiga simu. Alivyopiga akawa anamwambia baba yake, baba, samahani bwana, mimi nadhani nilikuwa nimepanga leo nije huko nyumbani, lakini naona kabisa sitakuja, kuna issue zimeingiliana hapa. So kuna issue nilikuwa nafanya leo sitakuja. Babake akamuuliza uko poa? Lakini akasema mimi niko salama kabisa baba, hamna tatizo lolote, lakini kwa leo sitaweza kuja, ila nilikuwa nakukumbusha pia baba, ile issue nilokuambia, ile milioni 3 nilokuambia unipe, ile nilikuwa na shida nayo, usisahau baba, nitumie hiyo hela, kiukweli nilikuwa naihitaji, hata kama sijaja baba, nitumie kwenye akaunti yangu. Basi mzee wake akamwambia haina shida. Mtoto akashukuru shukuru pale, asante baba, ila pia mwambie mama nimemisi. Binti akakata simu. Alivyokata simu, ili jamaa pembeni likaona baridi unajifanya kishua, ngoja na mimi nikuoneshe. Na yenyewe likatoa simu yake likapiga simu ya lo. Mpo ofisini hapo. Sasa sikilizeni, fungeni hayo maduka yote matatu. Mimi sitakuja ofisini, nipo sehemu na kula zangu starehe kidogo, nimetulia, nimeona leo sitoingia huko. Nyewe fungeni maduka yote, tutakutana baadaye. Okay, mwamba naye kajivimbisha, nikaona wewe unaleta masiala, mimi mwenyewe akishua kuliko wewe. Demu basi akatoa simu tena akaanza kumpigia mwamba mmoja huyo anaitwa John. Naambia bwana, mimi nipo sehemu hapa nimenasa, yani wewe amini, unajua ni mwanaume mzuri sana. Yani nimekutana na wanaume wengine unajua ni wajinga kweli yani. Nimekutana na mwanaume mmoja mshenzi mshenzi hapa, kashindwa kutoa gari yake eti nipitishe gari yangu. Wewe amini, toka mchana tumekaa hadi jioni. Ameshindwa kutoa gari yake na mimi kurudisha gari yangu, si unajua nyuma siwezi, bado hii gari ndo najifunza. Kwa hiyo tumevimbiana hapa tumekaa. Mchizi akana muuliza uko poa, lakini niko poa, ndio hivyo tunaleteana ujeuri, sio kesi, lakini wewe muelewa sana, ila wanaume wengine huwa sio waelewa. Ila nimekumisi sana John wangu. Yani mixer ile kama anaongea na basha yake ili kama amlushelushe mwamba.
Muuni yeye kakaza tu, ana habari yani. Hii anataka iende mpaka mwisho. Wa bwana, hivi vitoto vimevimbiana hapa mpaka imefika muda usiku kabisa, yani usiku, yani wako hapa hapa bado wameganda. Wanaanza kupiga miao sasa, njaa zinauma na giza lishaingia. Imefika usiku wakalala juu ya magari yao. Kila mtu kalala juu ya gari lake usiku huo mpaka asubuhi siku ya pili tena wako pale pale barabarani. Sasa ilivyofika siku ya pili, huyu mtoto wa kike akaona hapa mambo yatakuwa mengi hapa, hebu ngoja kwanza. Akamwangalia mwamba, alafu akamwambia, yani wewe, yani sijui hata ni mtu wa aina gani, yani mpuzi mpuzi. Jamaa akamwambia mimi mpuzi au sio? Baridi. Baadaye demu akaona mambo yasiwe mengi, akamwambia mambo. Mchizi akamwambia baada ya kuniona mpuzi ndo unaniambia mambo? Akamwambia mimi nakusalimia tu. Mchizi akaitikia poa. Ikabidi waanze kupiga story. Yani ikabidi demu awe mdogo ili waanze kupiga story, kwa sababu wakiendelea kuvimbiana hapa anaweza wakakaa hata wiki ikaisha. Wamepiga piga pale story, si unajua tena hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Demu akamuomba mwamba, mwamba akalainika, wakafahamiana pale, wakaambiana majina. Udemu anaitwa Betty, afu mchizi anaitwa Relax. Kwa hiyo wakaambiana ambiana pale majina, mwisho wa siku wakafahamiana na kila mmoja ikabidi atoe gari. Sasa udemu kweli kutoa gari hawezi, kurudisha nyuma hawezi. Mwamba akaingia akachekecha gari yake akarudisha nyuma, akamwachia upenyo binti, binti akapita. Kwa mwamba akamvimbia binti kajifanya wakishua. Sasa leo kumekucha bwana, siku nyingine demu yuko sehemu supermarket, amepaki gari yake nje ya supermarket akiwa anajaribu kuchati kabla hajashuka, mara mwamba kaja na dola maji huko, kamwaga kwenye kioo cha hii gari, yani ile bwa. Demu anachati kwa ndani akashtuka, hey toba, nini hiki kinaendelea tena? Katoka nje ile mkuku mkuku, ikamkuta ni ule mchizi. Demu akafanya kama amjui, kamfokea ile ile. We kwa nini unamwaga maji kwenye gari yangu? Akamwambia mimi nasafisha tu. Akamwambia ina maana unaona kama iko kaoshi gari hapo unavyoiona, unaona kama iko kaoshi, hebu acha kugusa gari yangu. Mchizi bado anaendelea. Demu akamfokea akamwambia acha, nimekwambia acha, usiendelee kuosha gari yangu, kaa pembeni na usiguse tena gari yangu. Mwamba ikabidi aache, akakaa kwanza pembeni. Demu akaingia ndani ya gari, akatoa wallet, akaona kumbe maskini ulijifanya una hela siku ile, kumbe fala tu. Katoa hela kwanza kama shilingi elfu ngapi hivi, kama 3,000 5,000 ya bongo hivi, akampa kwanza mwamba, akamwambia hebu shika, hebu toka hapa na usije ukagusa tena gari yangu. Nimesemaje? Basi kaambia mchizi, akamwambia basi samani samani, zikawa nyingi pale. Demu akarudisha wallet yake kwenye mkoba, lakini wakati anarudisha wallet kwenye mkoba akawa ameiweka ile wallet ikaanguka chini. Mchizi akaona wallet imeanguka, akataka kumfuata kama madam. Demu akageuka, unasemaje? Bana nashukuru sana, ila da we mzuri kweli yani. Demu akawa anaondoka huku akasmile kuona ameambiwa mzuri. Mchizi akaiona ile wallet na aliiona wakati ule demu kaidondosha, akaishika. Demu ameingia supermarket, akawa anawaza nimpe niamshe nayo. Akasogea kabisa anajifikiria hapa, hii nimpe au niamshe naye? Demu mwenyewe mashauzi huyu, mbona dharau. Mwamba akaitia wallet mfukoni, yeye mwenyewe haelewi maseke kibao. Katia wallet mfukoni, kabeba mandoo yake kimbio, kasepa. Sasa wakati anasepa, udemu alikuwa anatoka supermarket. Anapotoka supermarket akamuona mwamba anasepa. Alivyokuwa anasepa, demu akaanza kumfuatilia huyu mwamba. Yaani udemu in short ni kwamba ni kama amempenda huyu mwamba, lakini sema tu yani wanavyoingiana ndo mambo yanakuwa mengi. Demu kamfuatilia mchizi, mchizi kaingia supermarket. Alipofika supermarket mwamba kanunua vitu vingi hivyo. Demu anamfuatilia tu nyuma kwa nyuma, mwamba hajui chochote. Katoka pale supermarket kaelekea magetoni, demu anamfuatilia aone mwamba anaishi wapi. Kamfuata nyuma kwa nyuma, nyuma kwa nyuma mpaka kafika geto analoishi mwamba. Mwamba anaishi kwenye geto moja. Oya, ili geto la mimbao mbao, geto baya. Yaani huwezi ukaamini kama ndo yule mwenye mashauzi, na sijui ile ndinga siku ile alitoa wapi. Demu akamfuatilia nyuma kwa nyuma, akamchungulia mwamba mpaka anavyoingia kwenye kile kibanda chake, yani kama kibanda cha kuku, yani kama anafugia mifugo mle ndani. Du, akaona hii demu akiwa amekaa hapa anasubiri subiri, mwamba akatoka. Kutoka akamuona demu hapa akataka kukimbia. Demu akamwambia njoo njoo, unakimbia nini? Unajifanya we ni mwizi wa kimataifa, si ndio? Nimefuata wallet yangu, naomba wallet yangu. Mchizi akashtuka akaona oho msala, akamwambia nimeangusha wallet yangu pale, na ulivyokuwa mwizi haujui, yani hauna hata utu wema, nimetoka kukupa hela pale, umeokota wallet yangu afu umejikausha, unadhani mimi sijui? Sikiliza, nimeona, nimeangalia kwenye CCTV camera kwenye supermarket, nikaona wewe ndio uliokota wallet yangu, naiomba pochi yangu. Da, basi mchizi anavoombwa pochi, da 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 da.
Yaani mwamba sijui hela zile ndo alizotumia kufanya shopping pale, alafu ndo kanaswa hapa. Demu akamwambia usiponipa pochi yangu mimi napiga simu polisi sasa hivi. Nataka pochi yangu, nipe pochi yangu ili mambo yasiwe mengi hapa. Basi da, mwamba akajikanyaga kanyaga pale baada ya kuona mtoto wa kike mikelele inakuwa mengi, akamwambia basi nyamaza basi, mambo ya polisi ya nini? Kausha basi, usifanye mambo kuwa mengi. Mwamba akajingatangata pale anajizungusha huku na huku, mwisho wa siku kaingia mfukoni kaitoa ile pochi kampa huyu bidada. Bidada ameichukua pochi yake akaanza kuiangalia ile pochi yake, anakagua aone huyu mjinga hajamuibia kweli, maana amwamini amini kabisa. Kakagua kuangalia ndani ya ile pochi, kakuta maokoto yake yote yako sawa. Akamuuliza mchizi, mbona vitu vyangu vyote viko sawa? Ina maana yani imekuwaje hivi na hela zangu bado zipo? Yani yule kumbe alivyokuwa anamfuatilia supermarket alikuwa anajua kabisa huyu mpumbavu hela yangu ndo anaoitumia hapa. Sasa ngoja niende huko nikamnyooshe, na anakuta hela yake iko vile vile. Mchizi akamwambia, unajua nini? Yani wewe hujui tu, yani mimi na akili kuliko wewe. Yani unaona ulivyokuwa unakuja muda ule ukaangusha ile pochi, mimi niliona kuwa umeona umeiangusha makusudi. Kwa ulivyokuwa unaenda kwenye mbele hivi ukawa una smile, mimi nilikuona na nikajua ile umenifanyia mtego. Kwa na mimi nikajua kivyovyote vile wewe utataka kunifuatilia, nikaichukua ile wallet. Nilivyoichukua ile wallet nikajua wewe utanifuatilia tu. Alafu unaona huyo mtu wa video ambaye amekuonesha, unaona hizo video ambazo umeona ukaona mimi nimeokota wallet. Sasa yule ni mfanyakazi wangu pale. So yeye amenipigia simu akaniambia kuwa umeona mimi nimechukua wallet na unanifuatilia. Kwa mimi nimekuja hapa makusudi nikijua unanifuatilia. Sasa usichokijua ni kwamba umeingia mkenge, yani hapa mimi sio geto kwangu wala nini, mimi siishi hapa. Yani umeyakanyaga, ni kwamba hii yote trick mimi nilikuwa nakuchezea trick. Kwa mimi na akili nyingi kuliko wewe. Demu akaona au sio? Wewe una akili nyingi kuliko mimi, sio kesi. Poa, fresh imeisha. Kwa hiyo mchizi akasema mimi naondoka zangu home. Ah, demu akamwambia kondo unaondoka home hivyo? Ina maana hutaki kitu kingine chochote kile. Demu mchizi akamwambia kitu gani wewe, sisi tushamalizana, mimi naondoka zangu mtaani. Demu akamwambia basi sikiliza, hautaki hata namba yangu? Jamaa akasema mimi namba yako ya nini? Mimi sina haja hata namba yako. Da, kamvimbia mwanangu demu. Demu akamwambia basi okay, mimi na shida na namba yako, nipe namba yako. Mchizi akamwambia wewe mimi namba yangu ya nini? Mimi sikupi namba yangu. Ah, bana mimi naomba unipe namba yako. Demu kamganda kweli akamwambia sawa, hata usiponipa namba yako nishajua wapi unaishi, nitakufuata hapa hapa. Akamwambia oho, kalagabao utajichanganya, mimi siishi hapo wewe. Mchizi akajichenga. Demu akamwambia bwana wewe usifanye hivyo bwana, mimi naomba namba yako, usinifanyie hivyo. Oa, mwanetu kakaza kweli, hajatoa namba. Mchongo ukaishia hapo. Tutaitafuta sehemu ya pili tuone kweli hii ndio imeisha. Hii haijaisha, hii lazima ije nyingine tena. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Account yetu inaitwa Movie Bank. Share share ili watu waendelee kuona unyama kama huu hapa. Asante kwa kuwa mwanafamilia. Hii hapa kabisa ni Beti sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliishia demu ameshapajua mwamba anapoishi, lakini mchizi kajifanya kama ni mission alikuwa anamchezea sipo anapoishi. Sasa leo kumekucha asubuhi, mwamba akiwa yupo ghetto, unagongwa mlango ovyo ovyo, kuna mtu anashauti anapiga kelele kinoma. Mwamba anavotoka nje ni mwamba ambaye anahusiana na ile eneo, yani yeye ndo alomweka hapa au anakaa hapa, na mwamba anamwambia una muda mrefu sana umekuwa ulipi kodi, so kinachotakiwa sasa hivi ukifanye nakupa siku mbili, tembea. Mchizi anamwambia mzee, siku mbili vipi? Si unajua mimi mambo yangu sasa hivi hayaeleweki, walau unipe hata miezi miwili. Mchizi anamwambia huo muda wa kukupa miezi miwili mimi sina, nakupa tu siku mbili, chukua siku mbili, tembea mzee. Da, mchizi anaondoka naye huko anamuombaomba msaada ili atokeze lodi tu, anatiatia huruma. Kaikuta ile pisi ambayo aliikataa kuwa aishi hapa, alafu iko na blazameni pembeni, ndo anayehusika na ile eneo. Kwa hiyo anapewa mashtaka, bwana mtu mwenyewe ndo huyu, na anazingua kinoma, na hapa mimi nimempa tu siku mbili aondoke hapa. Jamaa akamwambia bwana, sikiliza nikwambie ndugu yangu, haina sababu yote ya kelele wala maneno maneno, ili eneo inatakiwa ujenzi ufanyike hapa. Sasa kama ujenzi unatakiwa kufanyika hapa, tunataka tuvunje kila kitu pabaki kuwa peupe. Kwa hiyo tunakupa siku mbili, tunadhani zitatosha ili wewe uweze kuangalia namna gani unatafuta namna ya kuishi. Na huyu mwamba pembeni huyu akawa anaongea kweli, huyu ni chawa Pro Max kabisa. Anaongea kinoma, yani kweli ni bosi, kama vipi unanifokea? Ifanyike kama nilivyosema, siku mbili atafute pa kwenda. Wana wakajitia kwenye gari, alafu Wakajikataa huku demu anamwangalia mwamba, yani ile unajiona mjanja kumbe umenasa kwenye tundu bovu, hapa ndio geto. Wakaingia kwenye ndinga wauni wakatembea, mwamba akabaki anamwambia yule, we nini bwana, hebu ondokeni bwana, sawa mimi nishawaelewa. Kumekucha asubuhi bwana we, yule demu karudi peke yake, kaja kayaona mazingira, akaanza kutembea, anaenda kwenye banda la mwanetu, kanyatanyata nyatanyata mpaka kafika mlangoni. Alipofika mlangoni akaugonga mlango, mwamba akatoka nje. Vipi? Demu akamwambia samahani, najua ukutegemea kuniona mimi hapa sasa hivi, lakini tuachane na yote, lakini mimi nimekuja hapa na nahisi kama naweza nikakusaidia. Jamaa akasema utanipa msaada gani? Akamwambia unajua wale wanakuja kupavunja hapa sasa, najaribu kuwaza ni kiubinadamu, utaenda wapi na ulikuwa unalalamika hauna hela, mimi nimekuja kukusaidia, hizi hapa hela zitakusaidia upate sehemu nyingine ya kuishi. Dem kaleta kibunda kabisa kimenyooka. Mwamba akajingatangata hapa, si unajua ameshafanya mashauzi kibao, kwa hiyo yani ni kwamba yani mwisho wa siku yani linamshuka, ila sio kesi. Kayachukua maokoto oya kuyatoa maokoto ya kutosha kabisa. Demu akamwambia sikiliza, fanya haraka uwezekanavyo, tafuta sehemu nyingine ya kuishi, hapa tayari pameshakuwa hapafai kwa sababu muda si mrefu, yani kama walivyokuambia kweli wanakuja kupavunja. Mimi nasepa. Demu akawa anasepa, akamwacha mwamba atafute mazingira ili aweze kuishi, na akamwambia nigie basi namba yako ya simu. Demu huyu kila siku anaomba namba ya simu. Mwamba akaanza, unajua mimi namba ya simu sina. Akamwambia simu yangu mimi ipo kwa fundi. Akamwambia so kesi, mimi na simu mbili, chukua hii hapa, kuna line yangu humo, nitakuja baadaye kuifuata, ila zingatia hilo la kutafuta sehemu ya kuishi. Demu akatembea akamwacha mwamba mwenyewe hapa anafikiria. Mwamba akakichukua kibunda kile kaingia nacho barabarani. He, mbele sikakutana ofisi ya kubeti. Kaangalia, kataka kuingia, akaona sio kweli. Kaingia bwana na kile kimfuko cha hela kwenye betting. Oya, ni kwamba mwamba alibeti humo ndani wakampuna hela zote. Ametoka kimfuko kiko empty, anashika tu kichwa aelewi. Karudi tena pale pale maskani kwake. Sasa udem kamuona mwamba, mbona vipi yani haelewi, yani simu mbona hazipokelewi, nimempa simu afu simu hazipokelewi. Katimba tena mpaka hapa. Kaja akafika akaonaona hamna mtu, yani kagonga mlango hakuna anaitika ndani. Ikabidi akae hapa kumsikilizia, najua jamaa labda yuko nje. Kakaa hadi kasinzia. Mara anashangaa mlango unafunguliwa. Nani tena kuangalia ni mwamba ndo anatoka ndani. Mwamba alikuwa anataka kama kunyata asepe. Alimuona udem kasinzia hapa akataka anyate nyate asepe kwa sababu yani anazingua kinoma. Demu akamwambia, hey, uko sawa? Nipo. Mimi nimekaa hapa muda mrefu na kusubiri lakini nikawa naona hamna mtu ndani. Akamwambia nilikuwa nimelala. Akamwambia vipi mbona bado upo hapa? Mimi nilitegemea utakuwa tayari umeshapata sehemu nyingine. Akamwambia yani wewe huwezi amini kilichonitokea. Hivi unajua kuwa jana nimekabwa? Yani nimekabwa. Demu kama hawaja kuumiza. Sema hamna, kidogo tu hapa. Demu akawa anashikashika sehemu ambayo mwamba anamuonesha kuwa ameumizwa. Mwamba anamwambia demu kuwa mimi nimeibiwa zile hela zote ulizonipa. Kwa hiyo yani ndio maana unaniona bado niko hapa. Demu akasema umeibiwa zile hela? Da, sasa unafanyaje hapa na wale wanakuja kupavunja? Mchizi akasema yani sina option na hela zote zimeibiwa. Da. Demu akafikiria akaona sio kesi. Na option nyingine naweza kukusaidia. Hebu kusanya vilago vyako twende, kuna sehemu naweza nikakuweka ukaishi. Demu kadondoka naye mpaka ushuani, nyumba gorofa imenyooka kabisa. Alipofika akasimama kwenye kile kistoo cha mlinzi, kile kibanda cha mlinzi. Akawa anagonga gonga. Akamwambia jamaa, hii nyumba ni moja kati ya nyumba ambazo babangu mimi anamiliki. Na hii ni ya wapangaji, wanaishi humu wapangaji. Sasa mimi nadhani hapa unaweza ukapata hifadhi kwa muda, muda wote tunatafuta namna gani inapatikana sehemu ya kwenda. Hiki ni chumba cha mlinzi. Najaribu kumgongea huyo mlinzi atoke, nimwambie huo unakaa naye humu ndani mpaka siku ambapo tutapata mambo yamekaa sawa, tukipata tena maokoto tuangalie mazingira mengine awe kwenda kupata room ili maisha yaendelee. Mchizi akamwambia, unataka uniweke kwenye kibanda cha mlinzi? Hapana. Sasa wewe umesema hapa ni kwa baba yako, ile hii nyumba yote ni kwa nini usiniweke nikakaa huku ndani gorofani huku? Unaniweka kwenye kibanda cha mlinzi. Demu akamwambia, hii nyumba sasa hata kama ni ya baba yangu mimi siwezi kusema ndo nikuchukue nikakuweke humo, itakuwa haiwezekani. Jamaa akamwambia, sasa kama umeamua kunisaidia, kama umeamua kunisaidia usiniweke kwenye kibanda cha mlinzi, niweke pale gorofani pale juu. Hebu usiniweke humo. Bwana mchizi kweli kakaza, yani hataki kukaa na mlinzi mle. Anataka akae ndani gorofani kule juu, yani kama ndo msaada anaotaka yeye. Demu akaona wewe kumbe toi. Demu akamwambia sawa, nimewaza kitu.
Njoo nikuoneshe. Kuna sehemu nyingine ambayo wewe unaweza ukakaa fresh kabisa jinsi unavyotaka. Demu akaja na mwamba wakatoka mpaka nje. Wakiwa wapo nje, demu akamwambia mwamba kuna kitu nimesahau ndani. Ikabidi pisi irudi ndani kwanza. Iko ndani ikafunga geti afu ikamwambia we kumbe ni mpumbavu. Mimi nilikuwa nafanya hivi vyote kukusaidia lakini na kuona kabisa ujielewi. Sasa sikiliza, nenda kwenye kile kibanda chako kidimbwi pale. Wewe naondoka zako kidimbwi ukakae pale uishi na vyula vyako pale. Yaani mtu anakusaidia unanibagulia. Hiki kichumba cha mlinzi na kile kidimbwi kile unachokaa na vyula bora nini? Hamna, nilikuwa nakutania tu. Mwamba anajitetea. Ulikuwa unanitania nini? Hebu toka hapa, ondoka. Ikawa ndo imeisha hiyo, hakuna msaada tena. Sasa huyu demu bwana alikuwa anakaa na bahasha yake, yani mizunguko yote anakaaga na bahasha yake, akai na baba yake wala nini, ila tu huwa anamtengeneza huyu mwamba kwa sababu anamuelewa sana huyu mwamba. Sasa leo bahasha yake kagundua gundua vitu vingi ambavyo demu anafanya viko sawa. Kimeumana kamtimua, yani kafunga geti nje, katupwa na kibegi chake. Muda huo huo huyu mchizi anapita hapa akamuona, akaja mpaka hapa. Vipi? Shida nini tena? Akamwambia hapa mimi nimefukuzwa. Kalalamika lalamika pale, mwisho wa siku mwamba akamwambia usiwaze wala nini, mimi geto silipo lile pale, twenzetu geto. Huyo akaondoka naye. Yule msaka anajua labda mwamba alishagahama pale. Anakuja anafika hapa kuchungulia, oya mwamba ni pale pale. Da! Demu akamwambia ina maana bado upo hapa hapa. Hivi hapa unaishije sasa? Da! Anataka msaada lakini mazingira jinsi yalivyo hapa kidimbwi sio poa yani. Hapa ikifika mida fulani wakianza kulia vyula hapa mtaziba masikio kwa sababu ni kelele mtindo mmoja. Demu akawa hana namna kwa sababu anautaka msaada na amekwama. Kabidi azame mpaka kidimbwi. Kadondoka mpaka mjini geto, akakaa geto humo na atafanyaje sasa, ataenda wapi? Jioni imefika, watu wanasikia njaa. Mwamba kaleta maji, kaleta msosi, wakaanza kula msosi kidogo. Unajua huyu akishua ishazoea kula vitu vingi mezani, sasa kaja kwa muuni yani. Msosi kwenye kakibakuli kamoja yani mnagawana wote, lakini hamna namna. Na demu akawa na enjoy, wanalishana lishana, wanacheza, wanakimbia hivyo yani, ili mradi asahau stress za ushua alikotoka. Sasa leo huyu mwamba kaja kukaa na mchizi wake, anamwambia mwanangu, unajua mimi yule demu kaja pale. Alafu yule demu yani yupo ghetto pale, alafu yule demu unajua ni wakishua yani, sio labda mademu fulani wa vipi. Jamaa akamwambia sasa hiyo si ndo bahati, ndo fursa. Unataka uchezee fursa. Yule demu wewe pale ndo amefika. Wewe tengeneza mazingira ili kiasi kwamba yule demu hata akirudi kwa mshua wake akutengenezee mazingira, wewe ubadilishe maisha. Wewe vipi mzee? Hizi ndo bahati, bahati kama haiwezi kuipata. Wewe cha kufanya kitu kimoja, yule demu wewe muweke. Yani leo usiku ukilala naye peleka moto, afu ikiwezekana hata abebe kibendi. Jamaa akasema sasa nitakuwa baba. Akamwambia yeye ndo unyama, yule si akishua. Ukishakuwa mzazi mwenzako yupo huko na mwanao, wewe uko huku, hawezi kukubali baba mtoto wake akae kwenye kidimbwi pale, lazima atakubadilishia maisha. Oa, tumia akili yangu itakusaidia. Mwamba kweli karudi usiku geto, kaja kalala na demu. Akiwa amelala udemu bwana mchizi anamuogopa kinoma noma yani, hataki hata kumsogelea kumgusa, yani anamgusa huko anaogopa, anamgusa huko anaogopa. Sasa akimgusa ile anataka amguse, yani demu anataka apokee ile ageuke, mwamba anaogopa. Demu anaona huyu mchizi naye wenge ni mwana kalukaluka kweli mwanangu, imetoboa asubuhi hajamla mwanangu. Yani yule demu mwenyewe akamwona huyu mwamba kumbe ni boya yani, ili nimelala nayo nimeletea mzigo afu alijanila wala nini. Asubuhi kumekucha, wanaendelea na maisha yao kama kawaida, ni usafi unaendelea hapa. Binti kaishazoea mazingira. Kidimbwi hapa, akitaka maji anaambiwa jichagulie tu pa kuchota, chota kwenye kishimo kile. Eneo lote ni maji, kwa hiyo utachagua tu uchote wapi. Binti kaisha changamka na anaamka anachota maji, mwamba anafanya harakati zake. Sasa udemu akamwambia mwamba, yani nataka tukananie basi hata tukanunue kitu kwa ajili ya kula asubuhi. Wakawa wanatoka kwa ajili ya kununua kitu kwa ajili ya kula. Wamefika hapa mlangoni tu wanaikuta kaa imepaki hapa. Ndinga fulani hivi imekaa kabisa, Land Rover imenyoka, alafu mbele imeandikwa I'm sorry baby, yani nisamee mpenzi wangu. Mwamba anamuona ule demu anaanza kuomba msamaha, naomba unisamee sana mpenzi wangu, najua yani sikukusudia mimi kukufukuza. Mchizi ndo anaona Mungu wangu, yani kumbe ni demu wa mtu, demu ananipanga, najua labda ni vipi, kumbe huyu msela ndo alomtimua.
Jamaa anamwambia nimenunua gari hapa kwa ajili ya kuja kukuomba msamaha, nisamee mpenzi wangu, nisamee sana. Jamaa akamwambia we nini, chukua gari yako ondoka. Huu mimi nilimkuta mtaani na hapa yuko mtaani, kwa hiyo au maswala magari yako chukua, amsha, huyu ashobokei magari. Na demu akasema kweli mimi sishobokei magari, yani wewe chukua kigari chako ondoka, yani mimi hapa nishafika, alafu mbona safi na salama, wewe ulinifukuza uko na vipi? We tembea yani. Nikaona ipisi kweli kidimbwi na gari imechagua mvutano kawepo kawepo. Mwisho wa siku mwamba akasema mpenzi wangu turudi zetu ndani. Demu akamwambia he, nani mpenzi wako? Akamwambia sio mpenzi wangu. Akamwambia kwani tulijigijigi jana? Jamaa akamwambia kwani si tumelala? Utakamwambia tumelala lakini hatujajigijigi. Yani kwa yani hapo mission imefeli kwa sababu tungejigijigi hapo lakini hatujajigijigi. Kwa hiyo mimi na wewe sasa hivi sio wapenzi, alafu mimi naondoka na mpenzi wangu huyu hapa, we rudi kidimbwi tu. Oya, mwamba hajaamini kilichotokea bwana. Demu kaifuata Range Rover imenyooka vizuri kabisa. Kamchukua mpenzi wake wakaingia kwenye gari. Mwamba akabaki anawakodolea macho huku demu anamuaga. Na demu anamwambiaje, mimi ningelikuwa wewe nisingeisindikiza hii gari hata na macho, ningegeuka tu niondoke zangu. Kwa hiyo asante kwa ukarimu wako, kiukweli umenionyesha ukarimu hali ya juu. Huko mchizi anamshukuru mwamba, bwana nashukuru sana kwa kunilindia mpenzi wangu, wewe ni mtu mzuri, nakushukuru sana bwana. Haya, bye bye ndugu yangu. Hao wakatembea na ndinga yao imenyoka kabisa mpya, hata plate number haina. Baby ameletewa kwa ajili ya kuombwa samahani. Mwamba amekaa upande wa pili anamwangalia mwanae anayekaa bandani kama yeye, na yeye anamtimua demu huko. Demu kabeba shangazi kaja. Jamaa akafumba macho akaona nisije nikaambiwa nitoe msaada tena na huku. Ikawa imeishia hapo sehemu yetu ya pili. Hii hapa inaitwa Beti sehemu ya pili. Ili halijaisha bado, mwamba hawezi kukubali kinyonge. Lazima hii pisi iliwe, haiwezi kuachwa hivi hivi. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Sehemu ya pili tulipoishia ni pale ambapo mwanetu alikuja kuchukuliwa demu mikononi kwake na mchizi amekuja na Range Rover imenyooka, huku akiwa anamuomba msamaha demu wake mikononi mwake. Mwanetu akamwachia mchumba na akaondoka. Ulikuwa ni mchezo, kumbe mwamba alichezewa, anaamini mchumba kaja geto, kumbe ni mission, watu wamemtengenezea mtego. Sasa leo bwana, hii ni sehemu ya tatu. Mwamba akiwa yuko mitaani anazunguka zunguka, mara shangaa tu ni mabakola anapigwa mgongoni. Chezea mabakola kweli, alivyogeuka akaikuta ni ile pisi yake. Mwamba akaikunjia, akaambia wewe vipi, mbona ni chapa? Demu akaanza samahani, nilihisi kama ni mtu unayemfahamu. Jamaa akamwambia unanifahamu mimi? Kamkazia kweli, demu akaogopa, akaona he, mambo asiwe mengi. Demu ikabidi aachane na mwamba na mchizi akaondoka huku amemind kinoma. Demu alikuwa amekaa na mwenzie pembeni, akarudi kumwambia he, nipe hela, si nilikwambia nikimchapa hata nifanya kitu chochote. Ikabidi apewe maokoto yake kwa sababu alikuwa amebeti na yeye ndo amewini katika hiyo betting ya leo. Sasa wakati anachukua maokoto, mwenzie akamwambia ngoja ngoja, usichukue zote, yani mimi mwenyewe namvizia mtu hapa nimtie mabakola hata nifanya kitu chochote. Ikabidi wamvizie mwingine aje ili atiwe mabakola asimfanye kitu chochote na yeye achukue arudishe kibunda chake. Sasa kuna huyu hapa mwamba anaitwa Sabalo akiwa anatembea tembea hapa na yeye hana hili wala lile. Huyu dem baba kama kawaida, yani kapita nyuma yake afu kaanza kutembeza bakola, alipiga bakola, mwamba akashtuka, demu akaanza samahani, nilijua unafanana na rafiki yangu hivi. Mchizi akamwambia mimi nafanana na rafiki yako? Nilijua kabisa kweli unafanana na rafiki yangu, nisamehe sana, yani nisamehe kakaangu, yani sikujua kabisa, nilijua ni rafiki yangu. Jamaa akamwambia mshukuru Mungu leo umenikuta kwenye mudi nzuri, ungenikuta kwenye mudi mbaya wewe kazi ulikuwa nayo, mjinga wewe, hebu toka hapa. Ikabidi demu ageuke aanze kuondoka zake, hana hili wala lile. Oya, huyu mwamba alichokifanya huko nyuma, alichukua bakola nyingine, zilitembea bakola, alichezea bakola kama zote. Huku demu anacheka tu, anaona hizi hela zako lazima ni zile. Sasa leo bwana, udemu akiwa yupo supermarket hiyo hiyo na mwanetu yupo supermarket hiyo hiyo, mwana sikamkazia udemu, wakakutana tena. Walivyokutana mwamba akaona sio kesi, unajua tena kumvimbia mtoto wa kike sio poa. Mwamba akalegeza tu akasalimiana naye vizuri, lakini demu akamwambia unavyoongea na mimi unaongea kama una hasira, ila Kama bado unanichukia hivi. Mchizi akasema hamna, mimi sina hasira, mbona niko poa. Demu akamwambia kweli? Ya basi kama kweli uko poa na hauna hasira na mimi na umesahau kila kitu, hebu tufanye kama ndo tumekutana upya. Wakafanya kama ndo amekutana upya, wakaanza kuambiana majina, wanasalimiana upya na wakapeana mpaka namba za simu upya. Yani ni kwamba tunaanzisha mahusiano mapya ambayo hayana mambo mengi. Na demu akamwambia mchizi kuwa yule mimi ni blaza yangu, sio mchumba wangu wala nini, na ile siku mimi nimekuja pale, mimi nilikuja kukupima unanipenda kiasi gani, yani ungeweza kuniacha mimi niondoke kiasi gani. Demu akawa amempanga hivyo mwamba na wakapeana minamba namba ya simu, maisha mengine ili yaweze kuendelea. Sasa leo mwamba akiwa yupo zake mitaani akakutana tena na hii pisi, ikamuita tena. Ilivyomuita ikaenda kuongea naye, inamuuliza vipi, mbona maeneo haya? Mwamba akawa anamwambia mwenyewe niko maeneo haya. Huyu mwanetu naye ni wa kuvimba, ukimkuta ushuani anaweza akakupanga ukaingia kwenye mfumo. Akamwambia mimi nakaa nyumba ya 5 tu hapo. Demu akamuuliza umeshahama kutoka kule? Mchizi akamwambia mimi kule nishahama kama wiki 2 zilizopita hivi. Yani ile anamuonesha mchumba kuwa ulivyonibwaga mbona mimi mambo yalibadilika, alafu mwenyewe sasa hivi akishua tu mambo safi. Na mchizi akawa anamwambia demu kuwa vipi, usipo kama hautojali unaweza ukakaribia, nacheza basketball hapo mbele, kwa hiyo kama ikikupendeza unaweza. Akamwambia sio kesi, basi nitakuja baadaye nikiwa na muda, kwa kuwa umehamia huku Ushuani ambako mimi mwenyewe unajua nakaa huku huku Ushuani, kwa hiyo nadhani sio mbaya, tunaweza tukawa tunatembeleana. Mchizi akasema sio kesi, sote wakishua huku, kwa hiyo tumekutana huku, hata usiwaze wala nini. Mwanae tunaye kavimba yani. Mambo akawa so mengi, ikabidi waondoke na mchumba huku wanaongozana na demu anamwambia baadaye nitakuja, afu nitakuja na rafiki yangu hapo tutawacheki. Sasa imefika jioni, udemu ametembelea maeneo ambapo mwamba amemwambia atakuwa akicheza basket na amekuja na yule shoga yake. Yule shoga yake alivyofika sikaanza kuleta wenge, anamwangalia mwamba huku anasema si ndo yule au vipi? Yani wenge wenge. Demu anamwambia sio yule. Mchizi akauliza ndo yule vipi, mbona unaongea nini? Demu akasema kwani nyie mnajuana? Mchizi akasema wewe shida yako nini kwani? Demu akasema huyu mimi aliniambia, kama unakumbuka jana ilikuwa ulipita, huyu aliniambia akikupiga wewe hautafanya chochote, alafu wewe kwake ni mnyonge tu. Jamaa akasema unawaelewa? Akasema yani hawa mademu wanakaa njiani, ukipita wanakutia bakola alafu unashindwa kufanya kitu chochote, yani unakuwa ni mdhaifu kwa mademu, na ndo kilichokukuta, yani ndo anachokizungumza. Jamaa akaona aha, kwa kumbe mlipanga. Akamwambia sikia, akafunge geti pale. Oh, demu akaanza kuogopa, akaona namna gani huyu mwamba si alikuwa amenisamee. Mchizi akafunga geti afu akaingia na mbakola. Alafu alivyoshika mbakola akamwambia haya, sogeeni hapa, sogea hapa. Mademu anaogopa ogopa, akamwambia sogea hapa. Alivyowafokea mademu akaogopa. Iki kibeti kikauliza, hivi ni kweli uko tayari kunipiga mimi mwanamke? Kweli unataka uniumize? Jamaa wakageuka wakaangaliana, walivyotoka huko kuangaliana wakafoka, sogea hapa, hebu weka matako hapa, mtaka kuumizwa nini hapa? Nyie mbona mnaumiza wenzenu? Sogeza hapa, weka matako hapa. Wakaweka matako pale, zikadondoka bakola. Sasa leo bwana kumekucha tena huku, kizaazaa kingine tena kinainuka. Huyu demu alikuwa anazozana sana na kaka yake kwa sababu ya kuosha vyombo. Ni kwamba amechoka kuosha vyombo, huyu mwamba akiwa anakula tu amalizi kuosha vyombo, anaacha vyombo mezani. Sasa blazao mkubwa akawa anakuja, kama utanielewa, huyu mwamba siku ile alicheza kama basha yake na huyu demu, lakini sio basha yake, alikuwa ni blaza yake. Ile ilikuwa ni triki tu aliitengeneza kwa ajili ya kumpima mwamba anampenda huyu demu kwa kiasi gani. Sasa leo kamleta huyu mwamba kwa ajili ya kuja kumfundisha huyu demu. Na mwamba alivyofika hapa akawa anaambiwa demu kuwa bwana, huyu ni mwalimu wako wa math na atakuwa anakusaidia mathematics kwa sababu umekuwa ufanye vizuri sana na we mwenyewe ndio uliniambia mimi kuwa yuko vizuri kwenye mathematics. Sasa mimi nimeamua nimlete ili tuone namna gani anaweza akakusaidia kwenye mathematics. Alipofika mchizi akatambulishwa kwa demu, japo anajuana ila matambulisho akafanyika tena upya yani. Alafu blaza akamwambia bwana, kiukweli nisingependa vitu vingine vyovyote vibaya nivisikie, nachokitaka umsaidie mdogo wangu kwenye math kwa sababu amekuchagua wewe umsaidie kwa kuwa uliwahi kumsaidia na haukumfanya kitu chochote. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye nimekuamini na naona kabisa ni sehemu salama kumweka mdogo wangu. Sasa siku ya kwanza bwana, kumekucha. Dem kamfuata teacher geto. Amekuja kumfuata teacher geto akamziba macho, anamwambia teacher, nimekuja na surprise yako. Teacher akashika vitabu vyake anaenda kuangalia surprise Aloletewa na mwanafunzi wake. Kufika nje sindinga imepaki. Mwanafunzi anamwambia surprise. Teacher anajiuliza ni nini? Mwanafunzi anamwambia hii ndinga yako, hii ndinga mimi nilipewa mimi, lakini mimi nimeamua nikuzawadie wewe kwa sababu nakupenda na pia ni sehemu ya kukuomba msamaha kwa kile ambacho nilikifanya, najua ukupenda. Hoya, teacher hakuamini akasema ni kweli? Ni kweli, ni ya kwako. Wakakumbatiana pale wakafurahi, akamwambia naweza kuendesha, akamwambia unaweza ukaendesha. Wakaingia ndani ya ndinga bwana, wakatoka eneo hilo wakaenda mpaka eneo lingine. Wamefika, demu akamwambia simamisha gari, shuka. Wakashuka. Walivyoshuka, demu akamwambia fumba macho tena, akafumba macho mara ya pili. Yalivyokuja kufumbuliwa macho, mchizi akaoneshwa tena mjengo umenyooka kabisa, akaambiwa oa nyumba hiyo. Mchizi hajaelewa, akasema nyumba unataka kuna chumba changu humu ndani na mimi nitakuwa naishi humu. Demu akamwambia sio chumba chako, huu mjengo mimi nimekupa wewe uwe unaishi, kwa sababu mzee ametugawanyisha nyumba zetu, so mimi nimeona hii ya kwangu mimi nikuweke wewe uwe unakaa. Mchizi akazimia kwanza pale. Teacher ameendelea kumkatisha demu kitabu, lakini udemu asomi, yani muda wote anamwangalia tu teacher machoni, yani ni kwamba demu yeye ni mapenzi tu ndo anawaza, hawazi kitabu. Teacher anajimaliza, unajua hii toa hii jumlisha hii na kuja hii, demu anamfunika na mto usoni. Teacher hii jumlisha hii toa hii ongeza hii, demu anampiga na mto. Teacher hii ongeza hii ongeza hii. Teacher mwenyewe akachukua mito akaanza kupigana mito, akaona kabisa usintania hapa, ili darasa haliwezi kupanda. Wamepigana pigana mito pale, hamna kusoma hapo, pigana mito ya kutosha, chezea kitanda ile ile yani. Sasa teacher anachofeli ni kwamba hamalizi, yani anashindwa kumalizia hii mipira, yani teacher anakuwa mbovu kwenye kumalizia. Na hapa binti amesoma soma, ameona elewi havieleweki, acha aanze kumsogelea teacher kwa sababu anaona teacher mbona kama unachelewa, nimalize basi. Demu akaanza kusogeza mdomo ile teacher apige, sogeza mdomo ile teacher apige, mara zwa bwana, huwezi ukaamini, kumbe zile zote zilikuwa ni mawazo demu anafikiria tu, yani namna gani huyu mwamba amerudi tena kwenye maisha yake. Mara baba zake akapitisha mkono, we vipi, uko sawa? Demu akasema niko sawa, yani kwa sababu aliganda hadi wote wakawa wanamshangaa. Sasa brother akamwambia mchizi, nilikuwa nafikiria kama ungeanza na muhimili wa hesabu. Unajua kwenye muhimili wa hesabu ndo unaweza ukagundua wapi ubinti unaweza ukamjenga vizuri. Mchizi akasema muhimili wa hesabu unamaanisha nini? Yani board math, yani unamaanisha nini? Sijaelewa hapo. Mchizi akamwambia hujui hata board math? Yani wewe bwana, hebu ngoja kwanza. Hivi we una uhakika huyu anaweza kukufundisha kweli? Demu akasema huyu anaweza kunifundisha, nataka anifundishe huyu. Kasi akamuuliza teacher nini maana ya hesabu, yani ampe definition. Bwana mwamba akaanza kujikanyaga, akamwambia unajua mimi naweza nisikwambie maana, lakini nikianza tu kumfundisha vitu vitaanza kuja hapo hapo. Kwa hiyo we mimi niache nimfundishe tu. Na demu akawa anasema kweli kaka, mwache anifundishe huyu, mimi atanifundisha. Na mwamba anasema mimi nitamfundisha huyu. Yani tukianza kufundishana tu vitu vitashuka, na we brother, yani hata usiogope, yani kila kitu kitakaa sawa. Binti anamsisitiza kweli kakake kuwa huyu mimi atanifundisha. Kakake akasema huyu atanifundisha. Hebu nisikilize wewe, mimi sio mjinga na wajua akili zenu jinsi zilivyo. Hebu wesikia, nenda ndani. Demu akafukuzwa kwanza, akaambiwa rudi chumbani, rudi ndani. Demu akarudi ndani, alafu mwamba akaambiwa sikiliza, hebu toka hapa. Jamaa anasema mimi naweza toka hapa. Nyie wajinga nini hivi mnanichukulia mimi sina akili? Mnataka niwakutanishe hapa afu mwanze kufanya mapenzi hapa, mpige hesabu za vitandani hapa, mje mniletee mimba. Sehemu ya tatu ikawa imeishia hapo, mwamba ameshindwa kumla huyu mchumba na maseke bado ni mengi. Tukutane tena sehemu ya nne tuone kama mwamba anaweza akafunua siku ya nne. Mchongo ni kwamba inabidi huyu binti afunuliwe, lakini sasa inakuwa ni ngumu, yani mwanetu anamfunua vipi? Yani nafasi zenyewe zinakuwa ni ngumu kama hivi. Hii hapa, tukutane sehemu ya nne. Sasa ni siku nyingine tena, udem kaja geto kwa mshikaji na amefika hapa, wanalishana wanafly. Unajua katika vitu ambavyo udemu anaamini ni kwamba kwenye maisha yake bila huyu mwamba hawezi kutoboa, sio hata kitokee chochote, yani ni lazima arudi tu geto kwa mchizi, haijalishi maisha ni vipi na yeye anatoka maisha gani. Hii ndo maana halisi ya true love, yani huyu demu ana true love sana kwa huyu mshikaji wetu. Sasa akiwa amekaa wanalishana na mwamba, mara mkuku mkuku blaza yake kafika, kaja na kijalamba hicho. Alipofika tu hajauliza ndo huyu, watu wakamkamata Piga piga, demu anainuka kusaidia, anarudishwa kule. Mwamba alichezea kweli kichapo, piga piga na wewe. Likaja jitu lingine huko likachukua bakuli la ubwabwa aliokuwa anakula, mwagia juu, piga. Yani walihakikisha wamemkanda sana, yani kiasi kwamba mwamba hata kujisogeza hawezi. Alafu blaza mtu akamwambia, sasa nisikilize wewe, nikwambie kitu kimoja ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Nishakwambia kila siku ukae mbali na mdogo wangu, na ninasema sana kuwa ukae mbali na mdogo wangu, lakini hutaki kunielewa ninavyokuambia ukae mbali na mdogo wangu. Nirudia tena hii kauli sasa hivi, kaa mbali na mdogo wangu. Na hiki nilichokuja kukifanya hapa, hii ni trailer tu. Ukitaka ulione movie lenyewe, endelea kusogea sogea, ukae karibu na mdogo wangu, alafu nitakuonesha hilo movie ambalo wewe unataka ulione. Naondoka saizi, nikija kurudi nikakukuta tena una mdogo wangu ukaingia mikononi kwangu na mdogo wangu, siku hiyo nakumaliza kabisa. Yani ni kwamba nakuua kabisa, kwa sababu hakutakuwa na maongezi mengine tena. Wana wakajichenga wakamwacha mshikaji hapo chini anaendelea kugaagaa, na demu analia kweli, anataka ampe msaada, lakini bazake huyo anabiti kinoma, yani anakamata doa, anataka amtie hata ndola kichwa. Demu akaona mambo asiwe mengi, mzoba mzoba, watu wakaondoka naye. Sasa leo kumekucha asubuhi, iki kibinti bila huyu mwamba akiwezi, kimetoroka huko ushuani tena kikaja tena uswahilini kwa mwamba. Kimefika kwa mwamba, kinamkuta mwamba shavu hilo limenuna kinoma, yani kavimba kweli mashavu. Demu basi anaumia kweli, pole, kila akitaka kumgusa mwamba unajua anaumia. Demu basi anaombaomba msamaha kinoma, anatia huruma kama alimpiga yeye vile. Sasa demu alivyofika hapa akamwambia mwamba, sikiliza nikwambie, mimi nimekuletea hizi hapa pesa. Hizi pesa nimechukua nimekuletea kwa sababu nataka ukatengeneze passport ya international. Ukishakuwa na passport ya international, mimi na wewe hapa inatakiwa tucheze. Mchizi akamwambia, hebu sikia kwanza, kakako ameniambia nikae mbali na wewe, na kama nitaendelea kuwa na ukaribu na wewe ataniua. Sasa vipi? Huyu demu akamwambia, nisikilize nikwambie, kakangu amekwambia kweli ukae mbali na mimi, na kweli wewe upo tayari kukaa mbali na mimi? Hebu fikiria, mimi nina mahusiano na kakangu, au huyo kakangu mimi ndo atanioa? Hata kama familia yangu haikupendi, kwani mimi naolewa na familia yangu? Mimi ndo ninayekupenda wewe. So zisikilize hisia zangu na moyo wangu unachokisema kwako wewe, achana na kakaangu. Jamaa akamwambia, lakini sasa mimi nitakuwa naumia kila siku. Demu akamwambia, ndo maana nimekuja na huu mpango, wewe chukua hizi hela, alafu ukishachukua hizi hela nenda ukatengeneze passport. Hiyo passport utakavyoitengeneza, mimi naondoka na wewe, tunaondoka Canada, twende tukakae huko mbali ambako hawezi kutuona wala hawatayaingilia mahusiano yetu. Tutafanya vyovyote tunavyotaka maisha yetu yote tukiwa huko huko Canada. Mwamba kama ikawa inamuingia akilini hivi, akachekesha na demu akamwambia kuhusiana na hiyo passport hata usijali, kuna mtu ambaye nimeshazungumza naye yuko pale uhamiaji, ukifika tu na kutumia namba yake, yani ukimpigia tu kamwambia Beti hapa, anajua kila kitu na mchongo umeshakaa vizuri, wewe ni kwenda tu nao maokoto uende ukamalize kila kitu, ni chapu yani hiyo inatakiwa iwe haraka, sababu hatuna muda wa kupoteza tena kukaa kulisubiri hili. Mchizi akachukua hela alafu akamwambia demu, asante nashukuru sana kwa hela. Demu akamwambia usijali. Mchizi akamwambia bye, anataka kuondoka. Demu akamwambia sasa mbona hivyo yani? Mchizi akakumbuka hajamuhagi demu, akarudi akaja akamuhagi demu. Ile maliza kumuhagi demu, anataka kuondoka tena, demu akamwambia mbona nifanyie hivyo hata sijakukisi. Mchizi akarudi tena, demu akataka kumchumu. Sasa ile shavu limenuna kweli, mwamba akawa anaumia. Demu akamwambia hebu njoo tena kidogo, akampiga busu upande wa shavu ambalo liko poa. Yani ni kwamba huyu demu yuko very romantic sana kwa mwamba, sema ndo hivyo tu, mazingira na maisha yanawatenganisha. Yani kuna daraja lipo katikati yao, sasa kulivuka linakuwa linaleta changamoto na mitihani mingi. Sasa huku kikidemu kina shoga yake mmoja hivi kikaona kweli sio kweli, naondoka kweli Canada, sijamwaga huyu shoga yangu. Kikaenda kumcheki shoga yake na wamekutana na huyu shoga yake. Demu akamwambia nina maamuzi nimeyachukua kwenye maisha yangu ambayo sijui yani wewe nikikwambia utayachukuliaje, lakini kiukweli kwa ajili ya maisha yangu naomba vyovyote nitakavyokuambia wewe yachukulie vile ambavyo mimi nimekuambia. Yani kiukweli ni kwamba mimi nataka kuondoka Canada na yule mpenzi wangu. Huyu demu akasema hebu ngoja kwanza, mpenzi wako yupi? Huyu ambaye kakako hataki hata kumuona. Demu akamwambia huyo huyo, hata kama kaka hataki kumuona, huyo mimi ndo nayemtaka mimi. Demu akamwambia wewe unajua kuwa na mtu ambaye familia yako haimtaki, hebu fikiria sio vizuri, inaweza kukuletea matatizo. Demu akamwambia hebu nisikilize nikwambie, hiyo ilikuwa ni zamani, wazee wa zamani ndo walikuwa na hizo option za kuchaguliwa wanawake na wakatulia, lakini haya maisha ya sasa hivi sisi vijana, hiki ni kizazi kipya, watoto 2000 sasa hivi tunaangalia sifuri sifuri zile, usichanganyikiwe, hebu tulia kwanza. Yani sisi maamuzi yetu tunafanya sisi wenyewe, kwa sababu Hatima maisha yetu tunajutia wenyewe, sio kama watu wa zamani. Demu alikuwa anampangua kweli mwenzie kwenye hiyo pointi. Alafu mwisho wa siku akamwambia, halafu mimi sina mahusiano na kakaangu, wala hatonioa kakaangu, wala hata hiyo familia yangu ambayo impendi mwamba haitanioa. Mimi atakaye nioa ni yule yule, haijalishi iwe vipi au vipi. Demu akasema, kwa hiyo sasa wewe umejiandaa kuondoka lini? Hiki kidemu kikamwambia, yani mimi nimeshaandaa kila kitu, mimi nataka kuondoka, yani hapa ndo niko hai hai. Demu akasema, basi mimi sio mbaya, mimi rafiki yangu wewe, nitafanya chochote ambacho wewe unaona nikikifanya utakuwa na furaha, siwezi kutaka kuwa mbali na furaha yako, so usijali, mimi nimefurahi, na nipigie, nitumie message, nijuze chochote kinachoendelea mpaka siku ambayo utaondoka. Mimi nitakusupport kivyovyote vile ninavyoweza, niko happy, hata usijali shoga yangu. Sasa huyu demu akamuuliza mwenzie, kwani unaondoka lini? Demu akamwambia, yani hivi ninavyoongea na wewe naondoka leo leo, yani sasa hivi. Akamwambia, he, yani sasa hivi ndio umekuja kuniambia sasa hivi, na maana ulikuwa huna hata mpango wa kuniaga? Demu akamwambia, hamna, mambo tu yalikuwa ni mengi, si unajua mambo yenyewe hii kimbia kimbia hii, kwa hiyo kuna vitu vingine unakuta havijakaa sawa. Basi demu akamwambia, sio kesi, mimi nakuombea kwa Mungu kila la heri na mafanikio mema, yani usijali, ila tu usinisahau huko na kuenda, kwa sababu unajua Canada huko utakutana na watu wengine, unaweza ukanisahau. Sasa notice katika maisha bwana, hii hapa nikupe. Hawa marafiki sometimes sio watu wazuri sana. Unaweza ukaona muamini mtu naamini ni rafiki, lakini kumbe akawa ni mbaya, bora yule unayemjua adui, kwa sababu kuna vitu utavificha. Kuna mwingine unamuona ni rafiki, kuna vitu unaruhusu viende kwake, kumbe yule ndo anaenda kukupiga pini, alafu hautanyanyua hata mguu kusogea. Basi demu amemaliza hapa kujimaliza kwa shoga yake na kishoga yake kikaondoka. Upande wa pili huku mwanetu anatoka getini, yani anamuaga ndugu yake ambaye anamuacha kwenye hili geto letu la kila siku. Unajua ile geto ukiliona unalijua. Basi mchizi akamwambia mwanae, hivi ni kweli umefikiria na unaona ni maamuzi sahihi kweli kuondoka Canada kumfata mwanamke? Kweli unaondoka na demu unatoroka kwenda Canada? Mchizi akamwambia, sijui kama ni maamuzi sahihi au sio maamuzi sahihi, lakini kiukweli ni kwamba inabidi niende kwa sababu unajua hizi harakati ya maisha jinsi yalivyo huku tunavyokimbizana na hizi mia mia mbili, mimi naona kwenda ni mchongo sahihi sana, kwa sababu huwezi jua naweza nikafanya kitu kingine kikubwa sana. Jamaa akasema sio mbaya, kwa sababu ni maamuzi yako, mimi sina namna yoyote ya kusema nikupinge au vipi. Mimi nakuombea kila la heri, lakini utakavyoenda huko ukafanikiwa usisahau ndugu zako. Wewe unatutumia mia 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 mbili, so unaenda huko unasahau kama huko Nigeria umetuacha watu tuko choka mbaya. Alafu kama vipi, fanya mipango huko, yani baada ya muda na mimi mwenyewe niibuke huko, mimi mwenyewe kwenda mamtoni, sio na mwenyewe mnyamwezi. Jamaa akasema hata usiwaze ndugu yangu, mimi siwezi kukuacha. Nikasema niende nikutupe. Basi mwamba akamtakia baraka zote na akasema Mungu amtangulie huko mbele anakoenda. Basi mcheze amefika hapa demu wake alipokuwa anamsubiri. Mwamba anamwomba demu, samahani bwana, unajua nimekuweka muda mrefu, nisamee kweli, si unajua kuagaaga tena marafiki. Demu akamkumbatia akamwambia, madam umeshafika hapa, hakuna chochote ambacho kimeharibika na tunamshukuru Mungu kwa sababu nimeshaita boti na muda si mrefu boti itakuwa hapa, alafu ndo kama hivyo tunaondoka. Haijachukua sekunde bwana, kaka yake huyo na mpikipiki kaja kawa bloku kwa mbele. Kikaja na kibasi hicho kikashuka kile kijalamba. Bwana we, kakake akamwambia ehe, sasa naona unapata wasiwasi kuniona niko hapa. Sasa nimefika. Yani wewe sasa leo ndo kazi unayo. Wa demu alivyoona kwenye ile gari anayetoka anatoka yule shoga yake. Demu akamwambia yule shoga yake, aisee, umeniuza kwa kakaangu. Hivi ni kweli kumbe hata wewe unaweza kunifanyia mimi hivi? Demu akamwambia tulia, tulia, hebu tulia kwanza, mbona tulia? Yani ishara za mdomo hapo sauti hazitoki. Mchizi akamuona ndugu yake akamwambia, ndugu yangu, hata wewe umenisnitch kweli kaka, wewe kunifanyia mimi hivi kweli? Jamaa akamwambia da, yani kakaangu ndio hivi bwana. Vijana wakaamrishwa kamata huyo mwanetu, akakamatwa. Kitakachomkuta Mungu amsaidie tu. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare, lakini hii hapa ikufundisha wanangu, marafiki hawa kuaminiana aminiana, tumekutana mjini kisa unanijua mimi naishi nyumba gani? Kuna vitu vingine ibaki kuwa siri ya chumbani, sio kila kitu unakimwaga tu, kwa sababu atakaye kuumiza leo umjui. Unayehisi labda ndo anayekubeba kesho ukiumia, kumbe ndo atakaye kuvunja miguu, alafu ukishavunjika asikunyenyue hata kidogo.